Ndugu zangu wa Dar es Salaam, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia shughuli yetu imeenda salama. Lakini pili, naomba nilishukuru jeshi la polisi kwa kutuwekea ulinzi na wanachama wetu wapenzi wa chama wakawa katika mapokezi kwa nidhamu ya hali ya juu. Nasema asanteni sana. Tatu, ni washukuru nyie, manake nyie ndio mlifanya shughuli ikafana. Hakuna chama kinachoweza kikaita watu kumpokea mwenyekiti wao kwa siku moja, umma wote huu ukajitokeza. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Asante. Na wametembea mbali mrefu sana.
Lakini vile vile niko hapa na mgombea mwenza Bi Hamida. Lakini tulipokuwa Dodoma nilipata taarifa, maana mwaka huu pia Marekani na wao wana uchaguzi, na mgombea wa chama cha Democrat Joe Biden amemteua Mama Kamala Harris kuwa mgombea mwenza wake. Sasa mimi nilipokuwa nasoma Stanford, mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Don Harris. Huyu bwana asili yake ni Jamaica, lakini amesomea Marekani, akawa anafundisha chuo kikuu cha Stanford. Huyu Kamala Harris ni mtoto wa mwalimu wangu Don Harris. Kwa hiyo nachukua pia nafasi hii kumpongeza Kamala Harris kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Joe Biden. Na nitachukua utaratibu wa kumwandikia, sasa ni mtu mzima sana mwalimu wangu Don Harris, kumpongeza kwa mwanae kuweza kuwa mgombea mwenza wa chama cha Democrat.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.